Msanii kutoka Kibongobongo, hapa namzungumzia Bidada Zuchu, amefunguka hadharani kufuatia ukurasa wake wa Instagram kuwa hajapokea malipo ya CHAN 2025. Kiaina fulani Bidada Zuchu ameonekana kama vile amedhulumiwa pesa hizo ambazo hata management yake bado hazijapokea fedha hizo, wala mpaka sasa hivi hawajapewa ufafanuzi wowote kuhusu pesa hizo ambazo alifanya show katika michezo hiyo ambayo inaendeshwa na CHAN. Bidada Zuchu kufuatia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ameanza kwa kutagi CHAN wao wenyewe, pia ameendelea kwa kusema kuwa natumaini ujumbe huu unakupata salama. Naandika kueleza wasiwasi na kukata tamaa kwangu juu ya malipo ambayo bado sijapokea kwa onyesho langu lililofanyika Nairobi mnamo tarehe 30 2025. Kulingana na makubaliano yetu na wakala wenu wa LLEAP Creative Agency, malipo kamili kwa huduma zangu yalitakiwa kufanyika mara baada ya tukio kumalizika tu. Hata hivyo, licha ya mimi na timu yangu kuwa na uvumilivu na kuelewa, bado sijapokea malipo yoyote mpaka hivi sasa. Kwa Bidada Zuchu hajapokea malipo yake ya show ambayo aliifanya Agosti 30 mwaka 2025. Timu yangu ya usimamizi imekuwa ikizungumza mara kwa mara na watu wa LEAP Creative Agency akiwemo mkurugenzi mtendaji Bwana Lashon bila mafanikio. Stakabadhi za malipo kwenye mabano POPS walizotuma zilionekana hazina ukweli, zenye mashaka na kwa hakika hazikuwa malipo halisi. Kwa aina fulani tayari tumeshaanza kuona kumbe stakabadhi za malipo Bidada Zuchu alitumiwa na hawa jamaa, lakini mwisho wa siku kumbe mpunga e bwana bado haujaingia katika akaunti yake ya malipo. Bidada Zuchu akaendelea kukulalamika, kamwaga lawama nyingi sana. Hapa ameendelea kusema mimi nimekamilisha sehemu yangu ya makubaliano kutoa burudani kwa kiwango cha juu kabisa. Nimejitolea kuhakikisha onyesho langu lina ubora wa hali ya juu. Ni jambo la kukatisha tamaa sana kuona upande wenu haujaonyesha weledi sawa katika kutimiza wajibu wenu, hasa katika masuala ya kifedha. Kama msanii natarajia kutendewa kwa heshima na haki ambayo kila msanii wa kitaaluma anastahili. Kuzuia malipo haya sio tu kutokuwa sawa, bali pia ni jambo lisilokubalika kabisa. Kama msanii niliacha kazi zingine nilizokuwa nimepanga ili niweze kushiriki kwenye maonyesho hayo ambapo ni onyesho kubwa la mwisho. Kwa hiyo sitarajii matokeo ya aina hii. Ni muhimu sana malipo yaliyosalia yafanyike mara moja bila kucheleweshwa na kuahirishwa, la sivyo sitakuwa na njia nyingine ila kuchukua hatua za kisheria ili kupata fedha zangu. Naamini mtachukua hatua za haraka kutatua jambo hili na kuheshimu masharti ya makubaliano yetu. Wako mwaminifu Zuchu. Kwa hiyo Bidada Zuchu anadai mpunga wake bado katika pale CHAN, lakini leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 9, mpaka hivi sasa Bidada Zuchu bado hajapokea pesa yake, licha ya kuwa mvumilivu yeye na timu yake nzima. Hapa nikizungumzia timu ya WCB ambapo bosi wake ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, lakini wao wote wamekuwa ni watu wa kuvumilia sana, wakiamini kuwa huenda CHAN wanaweza wakazilipa fedha hizo hivi karibuni, lakini mpaka hivi sasa pesa hizo bado Bidada Zuchu wala timu yake wala management yake, na nikizungumzia lebo yake, hakuna aliyepokea huo mpunga. Pia katika posti hii Bidada Zuchu amemtagi agenti wa mkurugenzi Bwana Roshan kuwa yeye ni mmoja wa watu ambao walomtafuta Bidada Zuchu ili kwenda kushiriki mashindano hayo ya CHAN za jirani. Kwa hiyo bidada Zuchu amefunguka hapa kwa kusema kuwa aliacha kazi zake zingine na kwenda moja kwa moja kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo ya CHAN, lakini mwisho wa siku wakumletea uswahili. Mpaka hivi leo bidada Zuchu bado hajapokea mpunga wake. Kwa hiyo hivi sasa bidada Zuchu ambaye anachokihitaji ni mpunga wake, la sivyo basi ataenda katika sheria zingine ili aweze kupata haki zake stahiki. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho alichokiandika bidada Zuchu kufuatia ukurasa wake wa Instagram. Huyu wa kwanza akasema, hizo ndo shida za wasanii, mnaenda sehemu mnafanya kazi kimya kimya, huku amposti hata mikataba, ili mradi na sisi tuone, je, msanii anapokea kiasi gani katika show hizo, ili tuweze kupaza sauti hata shida kama hizi endapo zitakapotokea. Huyu mwingine akasema kuwa du, kumbe masuala haya ya malipo mimi nikajua ni nyie tu labda, au mimi nikajua ni kwa wale wasanii wadogo wadogo, kumbe mpaka nyie. Lakini kuna mwingine akasema CHAN ni sehemu kubwa, ingebidi ufate taratibu hata za kuandika barua na kuwafikishia wao wenyewe. Lakini kuna mwingine akasema uswahili uswahilini mpaka mbele na wao Waswahili. Kuna mwingine anasema CHAN ni sehemu kubwa, lakini mwisho wa siku bidada Zuchu hiyo umepigwa. Kuna mwingine anasema huenda hela imeshaingia, lakini maajenti wameshaweka katika mifuko yao ya nyuma. Lakini wengi sana wametoa maoni yao, na wewe unaweza kutuandikia maoni yako, kipi kifanyike kwa bidada Zuchu ili aweze kupata haki zake stahiki. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili wa kwanza kupata taarifa za kijanja ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii.